Uhali gani mtazamaji wetu wa TBConline, karibu sana katika uchambuzi wetu wa magazeti siku hii ya leo tarehe 31 Oktoba 2019, ni mwisho wa mwezi huo. Uhuru ukweli daima, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24, CCM imejipanga yasimamisha wagombea 164,062 katika kila mtaa, kijiji, kitongoji. Na hapa kuna habari picha, kamati kuu, Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa anaiongoza kamati kuu hapa jijini Dar es Salaam. Da kinara kwa saratani, Jafo avitaka vyama vya siasa kufuata masharti miongozo. Serikali yawapa unafuu mkubwa wafugaji nchini. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, linasema bado wanateseka, waendelea kusota mahabusu, wamo waliogomea msamaha wa rais. Hawa ni wale ambao wapo gerezani wakiendelea kusubiri basi hukumu zao, na picha mbalimbali zimewekwa hapa mbele kabisa ya gazeti hili la Tanzania Daima. Waziri Kigwangalla Makonda wanyukana kuhusu JPM. Nipashe anasema habari kubwa hapa, afungwa minyororo chumbani miezi miwili, watozwa faini ya milioni 6.8 kukiri kuiba tausi wa Ikulu. Haya ndivyo hivyo. RC abaini mazito shule kongwe ya wasichana. Hoja 9 barua ya Chadema kwa Jafo. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Chadema walalamikia mambo 9 uchaguzi. Waziri Jafo atoa kauli, akemea rafu zilizojitokeza. Wanaume wanavyoweza kujiepusha na saratani ya matiti. Habari hiyo unaipata katika gazeti la Mwananchi. Mshindi wa Big Brother agonganisha Makonda Kigwangalla. Muuaji wa Simba asimulia bao lake. Ndivyo hivyo basi kupitia gazeti la Mwananchi. Lakini vita ya Diamond Alikiba yafikia pabaya. Hizo ni habari za wasanii. Tuangalie gazeti la Mtanzania sasa, Fikra ya Kinifu. Alhamisi ya leo limeandika nini? Sura mbili, uchaguzi serikali za mitaa, kamati kuu CCM yatoa msimamo, Chadema walalamika, Waziri Jafo awajibu, waliokutwa na tausi wa Ikulu kulipa faini ya shilingi milioni 6. Daktari aeleza msongo wa mawazo unavyosababisha saratani ya matiti. Haya, pata nakala yako uweze kujua kile kilichomo. Majira, gazeti huru la kila siku, walioanguliwa CCM wacharuka wasusa, ni katika uchaguzi wa mitaa, wahoji walioshinda kuanguliwa, kamati kuu yatoa maagizo mazito wahusika kukiona cha moto. Haya, ndivyo hivyo. TAKUKURU ya mtia mbaroni kigogo. Tuangalie Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtawa aeleza jinsi binti alivyooteshwa. Tanzanite ya mabilioni ya yeyuka Mirerani. Alkasusu ya waibua wataalamu wa tiba. Kwenye michezo, Simba wafia Shinyanga ipo kabisa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kurasa za nyuma, Uhuru Mwadui yaiduaza Simba, Kagere Miraji wafunikwa. Ndivyo hivyo baada ya kutandikwa bao 1-0 kule CCM Kambarage Shinyanga. Ponda Mali aibuka kudai mamilioni Yanga. Tanzania Daima wamewatibulia. Harmonize apewa shavu Wasafi Festival. Yondani afunguka mrithi wake Stars. Zahera awabwatukia mashabiki Yanga. Lakini vile vile gazeti la Nipashe limeandika sababu za kumng'oa Zahera Yanga ni hizi zatajwa. Angalia, chukua nakala yako ya Nipashe uweze kusoma. Messi kanimaliza maneno Valverde. Asante sana. Gazeti la Mwananchi, muuaji wa Simba asimulia bao lake, kilichomponza Zahera Yanga hiki hapa. Mtanzania wewe wanaandika Mwadui yaitibulia Simba VPL, yaichapa bao 1-0 Shinyanga, Aussems apagawa, Harmonize Alikiba kunogesha Wasafi Festival. Ni swali hilo limeulizwa katika nakala hii ya Mtanzania ukurasa huu wa michezo. Vichwa vya habari ambavyo vimejiri katika magazeti yetu mbalimbali, habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile habari za michezo. Mimi ni Hamisi Olela na hii ni TBConline.